Karibu, naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mahusiano ya Love Life Coach. Na leo tuna swali la kujiuliza, je, mahusiano yako yatakufa au yatadumu? Kuna maswali haya ukiweza kujiuliza na ukayapatia majibu, basi yatakutengenezea uhakika wa kile kinachoendelea ndani ya mahusiano yako. Inawezekana mahusiano yako unakuwa huyaelewi kwa sababu inatokea migogoro ya hapa na pale. Mnakuwa hamuelewani wewe na mwenzi wako. Muda mwingine lazima uweze kujiuliza haya maswali wewe na mwenzi wako ili mpate majibu sahihi na kuweza kuchukua hatua kama ikitokea haya majibu ya maswali haya hayatoweza kujitosheleza kwa maelezo. Basi tuangalie maswali haya sita ili yakusaidie kuweza kutambua na kufanya tathmini ya kile kinachoendelea ndani ya mahusiano yako. Swali la kwanza kabisa la kujiuliza, je, nyote mnapambana kufanya mahusiano yenu yadumu? Kumbuka, inapofikia hatua kwamba ni mwenzi mmoja, aidha ni mwanamke au ni mwanaume, ndo anayepambana ku make sure kwamba mahusiano yale yanadumu, aidha ni mawasiliano, ndo anakuwa wa kwanza kuwasiliana au ndo anayehimiza mahusiano. Lakini pia ni ishu ya kusaidiana au ni ishu ya kutoa huduma, kwamba mtu mmoja sasa amekwepa yale majukumu ya familia. Hii itatengeneza upande mmoja kulemewa na mzigo, na itafikia kipindi anyoshe mikono aseme, I cannot move on, siwezi nikaendelea kwa sababu ya hali inayoendelea. Na hii itapelekea yale mahusiano yafe, kwa sababu ule upande ambao ulikuwa unajituma kuinvest moja kwa moja kwenye mahusiano, basi umefikia hatua umekata tamaa, umeshindwa na huwezi ukaendelea. Lakini swali la pili la kujiuliza ni je, mnaweza kujadili ishu za kifamilia kwa uhuru na haki bila kuangalia na bila kufeva kwamba kuna ishu yoyote ya kuzungumza, aidha ni ishu ya fedha, ishu ya watoto, ishu ya huduma ndani ya familia. Je, mna uwezo wa kujadili mipango ya familia kwa huru na haki na nyote mfikie mwafaka bila kukwaruzana, bila kuwepo utofauti na bila kuwa na uficho wote? Na mkiweza kudiscuss hichi kitu mkafikia ule mwafaka unaohitajika, basi hii itaonyesha kwamba mahusiano yenu yataweza kudumu. Lakini swali la tatu la kujiuliza ni je, nyote mnajitoa mnapopitia kipindi kigumu? Kwa sababu asilimia kubwa sana ya mahusiano huwa yanakuja kufeli kwamba inapofikia kipindi hali fulani ikatokea ya sintofahamu ndani ya familia, basi upande mmoja unatokea kujitenga na hayo majukumu. Aidha ni baba anaamua akimbie familia, au ni mama anaamua aache baadhi ya majukumu, asijihusishe kwa jambo lolote. Sasa inapotokea mpo ndani ya mahusiano, mpo wawili, lakini mnapopitia kipindi kigumu, hali ya mwenzi mmoja inabadilika, anakuwa ni mtu wa kasirika, mtu wa hasira, mtu wa kusema vibaya, au mtu wa kusitisha baadhi ya huduma. Hii inamaanisha kwamba mahusiano yenu sawa mtaenda nayo, lakini yatakuwa ni ya muda mfupi sana. Lakini swala la nne la kujiuliza, je, mnasaidiana? Kumbuka, mahusiano yoyote ili yaweze kudumu inabidi ifikia hatua kwamba wenzi waweze kusaidiana. Kuna shughuli mbalimbali ndani ya familia ambazo zinakuwa zinahitaji ushirikiano. Sasa kama inatokea ni mwenzi mmoja ndo anayepambania ili kutengeneza maslahi au kutengeneza uwezekano wa familia fulani kustawi, na upande mwingine yeye tu ni kuchukua, hahusiki kwa jambo lolote, hajitumi kwa jambo lolote na hasaidii kwa jambo lolote. Hii inamaanisha kwamba mahusiano yale hayawezi yakadumu, kwa sababu upande ule unaotumika sana itafikia hatua sasa uone kama unanyonywa, uone kama unasumbuka sana, na uone kama unapoteza muda na nguvu nyingi, na hii itafanya mahusiano yale yasiweze kudumu. Lakini swali la tano la kujiuliza ni je, malengo yenu yako wazi? Kumbuka, inawezekana mpo ndani ya mahusiano lakini malengo yenu hayako wazi. Mwanaume anapanga mambo yake, mwanamke anapanga mambo yake, hayako wazi. Kila mmoja anapambania mambo yake, tena yanakuwa ni asili. Sasa inapotokea kwamba hamkai mezani, hamjadili, hamwandiki kama ikiwezekana, ili mplani kwamba kwa kipindi hichi, kwa muda huu tufanye jambo hili, tufanye jambo hili, tufanye jambo hili. Sasa msipoweza kuzingatia hichi kitu, inakuwa ni rahisi sana mahusiano yale kutodumu, kwa sababu kila mmoja atakuwa anapambania mambo yake ambayo hayako wazi kwa mwenzi wake. Lakini swali la sita na la mwisho ni je, ni marafiki na mnaendana? Kumbuka, mahusiano tu sio kwamba mmeoana ni mke na mume, lakini inabidi ifikie hatua sasa ile kuoana Kufikie hatua kuwe ni kama urafiki, kwamba si unajua kwamba unapokuwa na rafiki inawezekana utamvumilia anapokosea, una uwezo wa kumsamehe. Anapopitia changamoto fulani, una uwezo wa kumsaidia. Anapojikwaa sehemu, una uwezo wa kumuinua, una uwezo wa kumsaidia kihisia, kimawazo na pia kimwili. Sasa inapotokea kwamba hamwezi mkawa marafiki kujadili, kushare na kufurahishana, sasa hii itakuwa ni changamoto kwenye mahusiano. Ningependa ujiulize maswali haya kusita. Mfanya tathmini na chunguza ndani ya mahusiano yako. Je, kuna swali kati ya haya ambalo halina majibu yanayoeleweka? Ukiweza kugundua, basi anza kupambania ku make sure kwamba maswali haya yanajibika vizuri na yanasupport mahusiano yako ili asije yakaathirika. Na hii ndo itakuwa ni njia sahihi ya kuboresha mahusiano yako. Mimi nawatakia mahusiano mema ya kuwa watu wakuu na kuweza kuishi maisha ambayo ni ya furaha ndani ya mahusiano. Kwa majina naitwa Johaness John. Na kama umependa video hii basi usisite kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson.